Habari za leo mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Jaha. Waziri Mkuu wa Sudan Abdullah Hamdok hatimaye amerejeshwa nyumbani kufuatia shinikizo la kimataifa kufuatia kukamatwa na wanajeshi waliokuwa wamechukua madaraka nchini humo, huku vyama vya wafanyakazi vikitishia mgomo wa kitaifa kulaani kilichotokea. Ofisi yake imethibitisha kurejeshwa nyumbani kwa Hamdok, lakini chini ya ulinzi mkali, licha ya mawaziri wengine na viongozi wa serikali hasa ya kiraia wanapoendelea kuzuiwa na jeshi. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametaka Hamdok kuachiliwa haraka iwezekanavyo, huku Marekani ikisema kuwa itasitisha misaada ya kifedha kwa Sudan, huku Umoja wa Ulaya ukitishia hatua hiyo baada ya jeshi kuchukua madaraka. Siku ya Jumanne, mkuu wa jeshi nchini humo Jenerali Abdel Fattah al-Burhan amesema alikuwa amempa hifadhi Hamdok katika nyumba yake kwa sababu za kiusalama na kuongeza kuwa jeshi linachukua nchi ili kuepuka umwagaji damu. Safari za ndege za kuingia na kuondoka nchini humo awali zimesitishwa mpaka Oktoba 30, huku mabalozi wa Sudan katika taifa la Ubelgiji, Ufaransa pamoja na Uswisi wakilaani mapinduzi hayo na kusema kuwa wanaendelea kuheshimu serikali ya kiraia. Hata hivyo, kuna habari zinasema kwamba jeshi hilo litafungua tena uwanja wa ndege wa Khartoum kwa ndege zote za ndani na nje hii leo Jumatano. Afisa mamlaka ya usafiri wa anga General Ibrahim Adlan ameambia mashirika ya habari kuwa shughuli za uwanja wa ndege zitaanza kuanzia majira ya saa 10 jioni katika saa za Sudan. Nchi hiyo ilisitisha safari za ndege siku ya Jumanne, siku moja mara baada ya jeshi kuchukua mamlaka taifa hilo na kutangaza hali ya tahadhari. Wengi wa mawaziri katika serikali ya mpito pia wameripotiwa kukamatwa, ingawa Waziri Mkuu Abdullah Hamdok akiwa tayari ameachiliwa. Kampuni ya Ujerumani ya BioNTech imesaini makubaliano na serikali ya Rwanda pamoja na taifa la Senegal itakawezesha kujenga kiwanda cha kwanza cha utengenezaji wa chanjo kwa kutumia teknolojia ya mRNA. Kampuni ya BioNTech imesaidia kampuni ya Pfizer kutengeneza moja ya chanjo zinazotumiwa duniani na kupambana na COVID-19. BioNTech ambayo itajenga kiwanda chake nchini Rwanda imesema kuwa katika awamu ya kwanza itaiwezesha nchi ya Rwanda kuwa na uwezo wa kutengeneza dozi milioni 50 kwa mwaka. Katika ujumbe wake kupitia ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Twitter, Waziri wa Afya wa Rwanda Daniel Ngamije amesema kuwa kampuni hiyo itasaidia kuwezesha usawa katika chanjo zinazohitajika sana Afrika. BioNTech imesema kuwa ujenzi wa kiwanda hicho unatarajiwa kuanza katikati ya mwaka 2022. Kwa awamu ya kwanza, kampuni ya BioNTech inasema itawaajiri wafanyakazi wake katika kiwanda hicho, wakati Rwanda pamoja na Senegal zikiendelea kujenga uwezo. Baadaye nchi hizo kila mmoja itakuwa na kiwanda chake. Ushirikiano huo unafanyika chini ya ushirikiano baina ya Muungano wa Afrika AU na Muungano wa Ulaya EU. Makubaliano hayo yamefikiwa katika mkutano wa AU pamoja na EU uliofanyika mjini Kigali katika taifa la Rwanda. Taarifa kutoka katika mji wa Guriel zinasema kuwa vikosi vya Galmudug na vile vya shirikisho katika taifa la Somalia vimechukua udhibiti kamili wa mji wa Guriel, ambako kwa sasa mapigano makali yanaendelea dhidi ya vikosi vya kikundi cha Ahl al-Sunna wal Jamaa. Kwa mujibu wa shirika la habari la BBC idhaa ya Kisomali, katika taarifa ya mwandishi Abdul Qadir Gure Bare aliyeko huko katika eneo la Guriel, mazungumzo baina ya Ahlul Sunna pamoja na Galmudug yamekuwa ya mafanikio. Mazungumzo yameendelea usiku wa manane yakiongozwa na Senator Abdul Awale Qaibdid pamoja na Senator Dagai Gele pamoja na mfanyabiashara Hash Arbai, yapata kilomita 16 kutoka mji wa Guriel, na vikosi vya Galmudug vimeteka ngome za Ahlul Sunna. Hiyo ni kwa mujibu wa taarifa hiyo. Bado kundi la Ahlul Sunna halijatangaza kuhusiana na kuondoka katika ngome zake. Ahlul Sunna imejiondoa kutoka katika ngome yake inayofahamika kama University na kiongozi wake hajulikani alipo.
Mapigano makali ya siku 3 baina ya vikosi hivyo yamesababisha watu wengi kujeruhiwa katika mji wa Guriel baada ya vikosi vya Ahlul Sunna kuchukua ghafla udhibiti wa mji huo na miji mingine katika mwezi uliopita. Askofu mkuu wa Canterbury ambaye ni kiongozi wa Waanglikana kote duniani amesema kuwa ana hofu kubwa kuhusu mswada mpya wa sheria unaopendekezwa katika taifa la Ghana ambao unaweza kuweka adhabu kubwa kwa jamii ya wapenzi wa jinsia moja na wale ambao wamebadili jinsia. Mswada huo unajadiliwa katika bunge huku ukitarajiwa kupigiwa kura katika siku chache zijazo. Mswada huo unaungwa mkono na kanisa la Kianglikana la Ghana licha makubaliano ya mikasa yote kwamba hayataunga mkono sheria zenye ubaguzi. Mswada huo unataka kuongeza adhabu ya kifungo cha jela kwa hadi miaka 10 na kuwalazimisha baadhi ya wapenzi wa jinsia moja kufanyiwa matibabu ambapo majaribio ya kubadilisha jinsia zao yatafanyika. Uvaaji wa mavazi ya kuonesha wazi upendo wa mapenzi ya jinsia moja hadharani litakuwa ni kosa linaloadhibiwa kwa faini au kifungo. Ripoti ya kamati ya Senate nchini Brazil kuhusu COVID-19 iliyokuwa ikimwelemea rais wa nchi hiyo Jair Bolsonaro imeidhinishwa kwa kura 7 dhidi ya 4. Maseneta 11 wa tume ya bunge na uchunguzi walinyamaza kwa dakika moja kuwakumbuka zaidi ya watu 600,000 waliofariki dunia kutokana na maambukizi ya COVID-19 baada ya kikao kilichoidhinishwa siku ya Jumanne, Oktoba 26, ripoti ya wajibu wa serikali katika mgogoro wa afya. Baada ya miezi 6 ya uchunguzi na vikao kadhaa, tume imeishutumu serikali kwa kuweka hatarini kimakusudi wa Brazil katika maambukizi makubwa ya virusi vya korona. Baada ya miezi 6 ya uchunguzi, katika ripoti hiyo ya karibu kurasa 1200, Rais Jair Bolsonaro ambaye amekuwa akikana uzito wa virusi hivyo anashtakiwa kwa uhalifu dhidi ya binadamu na anaweza kufikishwa mbele ya mahakama ya kimataifa ya uhalifu. Ripoti hiyo ambayo inawatuhumu watu 80 wakiwemo mawaziri kadhaa, mawaziri wa zamani, makampuni na wahudumu wakubwa afya Bolsonaro, viongozi wote waliochaguliwa, itakabidhiwa kwa upande wa mashtaka siku ya Jumatano na ni mwanasheria mkuu wa Jamhuri Augusto Aras, mshirika wa rais wa Brazil, ambaye ataamua iwapo atafunguliwa mashtaka ama la. Na utawala wa Marekani unasema kwamba unakabiliwa na hatari kubwa za usalama wa kitaifa, ikitaja ushirika wa serikali ya China katika kampuni ya China Telecom iliyochukuliwa hatua ya kuondoshwa Marekani. Serikali ya Marekani imetangaza siku hii ya Jumatano tarehe 27 Oktoba kwamba inasitisha leseni ya kufanya kazi na kampuni ya mawasiliano ya China ya Telecom katika ardhi yake. Kwa mujibu wa mamlaka inayodhibiti mawasiliano ya simu katika taifa la Marekani, kampuni ya China inaleta hatari kubwa kwa usalama wa taifa hilo. Kwa sababu hiyo, tume ya shirikisho ya mawasiliano FCC imearifu kampuni tanzu ya China Telecom katika taifa la Marekani kuwa ina siku 60 tu kusitisha shughuli zake katika taifa la Marekani. Na huo ndo mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Na kushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwaheri.